Ndugu mgeni rasmi, kamati yetu ilipopata majukumu haya kama gari litakalochukua kazi nzito hii ya kufanya mabadiliko ya klabu ya Young Africans, wajibu wetu wa kwanza kabisa ulikuwa ni kuangalia ni mfumo gani ambao unatumika sasa hivi katika klabu yetu ya Yanga. Tukagundua kuna vitu vingi sana ambavyo vinatakiwa kufanywa mabadiliko, na kikubwa cha msingi tuligundua mambo makubwa mawili ambayo ya kuanza nayo, kwamba moja, tunahitaji secretariat ambayo itafanya kazi kila siku. Hao wakiamka asubuhi wanakwenda kama ofisini kwao kuangalia yale masuala ambayo sisi kama kamati tumeyaamua na tumeelekeza yafanyiwe kazi kwa ajili ya kuangalia mabadiliko yatakuwa namna gani. Lakini la pili ambalo tuliona kwamba lina msingi mkubwa zaidi ni kwamba tulikuwa tunahitaji ushauri wa kitaalamu kutoka kwa wenzetu ambao wana utaalamu zaidi. Sio kwamba sisi tulikuwa hatuna utaalamu wa kutosha, lakini tuliangalia kwamba katika dunia hii ya leo unapochagizwa na unapopata utaalamu wa mtu mwingine, wewe unakifahamu hiki, yeye anakifahamu kitu kingine, basi mnaboresha zaidi. Kwa hiyo mnapata kitu kizuri zaidi. Mifumo ya uendeshaji wa vilabu vyetu hapa Tanzania inafanana sana, na kwa bahati nzuri au mbaya, lolote lile utakaloliangalia ni kwamba utakuta tunaigana sana. Huyu akifanya hiki na nyinyi mnataka mfanye hiki, kwa hiyo tunazunguka katika dhana zile zile ambazo wakati mwingine hazitupeleki mbele. Masuala haya mawili tuliyagundua kwamba kiuhalisia yana mtizamo wa kifedha. Kwa hiyo mjadala mkubwa katika kamati yangu ulikuwa ni kwamba tunapata wapi fedha hizo za kufika huko tunakotaka kufika. Tukamwona mdhamini wetu GSM, tukamweleza changamoto tulizozipata katika uendeshaji au katika kuyakabili yale majukumu ambayo tumepewa kwenye hadidu za rejea. Tukamwomba maombi hayo mawili. Moja, tuwe na secretariat permanent au ya kudumu, kwa sababu sisi wengine wanachama wa wajumbe wote tuna kazi nyingine, kwa hiyo hatuko pale muda wote. Lakini la pili ambalo ni muhimu zaidi ni kwamba kitaalamu mambo haya siku hizi katika dunia hii yamekwisha fanyika sehemu nyingine, na kuna wataalamu washauri ambao wamekwisha yafanya. Tulipoyapeleka kwa Engineer Hersi, kwa moyo mkunjufu alikubaliana na sisi, akaona kwamba kwa kweli yalikuwa yana mashiko. Hapo alituambia kwamba niko radhi kuchukua mzigo huu na kuupeleka katika hatua hiyo mnayoitaka. Sisi wote tunafanya kazi kwa kujitolea kwa sababu ya mapenzi makubwa tulionayo kwa klabu yetu ya Yanga. Wakati mwingine tunafanya kazi mpaka saa 6, saa 7 za usiku ili kuhakikisha kwamba zile hadidu za rejea tunazifanya vizuri kabisa. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya kukubaliwa hilo ombi letu, ndipo sasa ninapounganisha na uwepo wetu sisi sote leo hapa, kwamba ulianza mchakato wa kumtafuta mtaalamu ili aweze kutushauri katika maeneo hayo. Kama zilivyoonyesha picha hapa mwanzoni, alikuja mtaalamu kutoka Ureno, akaja kwenye kamati yetu, akafanya majumuisho na mawasilisho yake. Tukaona kuna baadhi ya maeneo ambayo bado tulikuwa hatujaelewana vizuri. Akaja mwingine na yeye kwa bahati nzuri Hersi, kila wataalamu hawa wakifika, kila hatua ikifika analeta kwenye kamati yetu, na kamati hiyo inajadili. Ilipofika hatua hii ambayo leo hii inatukutanisha, baada ya mazungumzo na mawasilisho ya Laliga, tuliona kwamba pale tunapotaka kwenda ndipo hapo haswa. Kama ni mganga, basi sasa tumepata mganga anayejua maradhi yetu. Maradhi tulionayo hawa wamekwisha yatibu sehemu nyingine. Sasa wajibu wetu ni, ndugu mgeni rasmi, najua kabisa kwamba muda hauko upande wangu, lakini nitakwenda kwa haraka sana, kwamba zipo dhana ambazo watu wanadhani kwamba tulipo leo hii ndipo tunapokubaliana na mabadiliko hayo ndipo yanapoenda. Hatua tulionayo leo ni ya awali inayojibu mahitajio yale ambayo niliyokwisha yazungumza, kwamba tunahitaji ushauri wa mtaalamu aliyefanya kazi za aina hiyo sehemu nyingine na atushauri. Ndio maana katika hatua ya mwanzo hii tutashauriwa kuhusiana na utawala na mahusiano ya mashabiki na wapenzi. Mpenzi huyu wa Yanga na shabiki huyu wa Yanga anajisikia yuko jirani kiasi gani na klabu yake ya Yanga na anatakiwa afanye nini, na Yanga itanufaika vipi na ushabiki huu na upenzi huu. Mgeni rasmi, kazi hii ina changamoto kubwa sana. Nilipoteuliwa kuwa mwenyekiti wa kamati hii ya mabadiliko ya mfumo wa Yanga, simu nilizokuwa napata siku za mwanzo kwa siku zinafikia mpaka simu 300. Watu siwajui, lakini mtu anakuja na konsani yake. Lakini baadaye tulisema tufungue milango zaidi, tupate hayo maoni. Maoni hayo yatatusaidia sisi tutakapokuwa tunahusiana na huyu mtaalamu mshauri. Sasa tukishakuwa na maoni haya, tunawaambia wapenzi wetu Nzega, wapenzi wetu Dodoma, wana hiki, wana hiki, wana changamoto hizi na hizi, tunafanya nini ili kuweza kufika huko? Sasa hivi ukiangalia hata mfumo wa kiuchaguzi wa Yanga, anakuja mtu hapa mwenyewe binafsi na kupiga kura pale Police Officers Mess, au kama uchaguzi utafanyika hapa anapiga hapa. Yule wa Newala haki yake ya kupiga kura inakuwa namna gani? Yule wa Sumbawanga haki yake ya kupiga kura inakuwa namna gani? Hizo ni changamoto ambazo tunaziangalia kimapana yake, ili kila mmoja mpenzi wa Yanga, shabiki wa Yanga aone kwamba haya mabadiliko kweli yanamgusa. Sio swala la kukaa kwenye TV au kusikiliza kwenye radio, kumsikiliza Bernard Morrison akifunga goli, lakini wewe mchango wako ni nini? Ni nini kinachokupa hamu ya kwamba wewe una uhusiano wa moja kwa moja na klabu yako ya Yanga Afrika? Kwa hiyo haya ni mambo ambayo tulikuwa tunayatazama na bado tunaendelea kuyatazama. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama ambavyo picha zimeonyesha hapa mwanzoni, ni kwamba hawa Laliga watakachokifanya katika ushauri, watatoa ushauri na ushauri huo utatazamwa na sisi kwenye kamati yetu, tutapeleka kwenye ngazi mbalimbali za uongozi wa Yanga wa kikatiba kwa mujibu wa protokali inavyosema, na maamuzi yatafanyiwa huko mpaka hatua ya mwisho kufikia kwenye mkutano mkuu. Kama maoni yatahusiana na katiba, yatahusiana na kubadilika kwa katiba, pia na sheria za nchi pia zitaangaliwa kuona kwamba namna gani ushauri huo tuliopewa unaendana na sheria zetu za nchi. Kwa hiyo hayo ni mambo yote ambayo tutazidi kuyaangalia, na kwamba labda kwa neno tu la kutoa faraja ni kwamba washauri hawa wataendelea kuwa washauri kwa mujibu wa mkataba, sio kwamba wanakuja kutuamulia. Mshauri ni mshauri, anaweza akakupa ushauri ukataka uboreshwe zaidi au ukaukataa au ukaukubali, lakini kwa vyovyote vile hakuna jambo baya au hakuna ubaya kupokea ushauri wa kitaalamu. Kwa hiyo hatua tulionayo leo hii ni hatua muhimu sana ya kuruhusu mfumo mzima huu uweze kusonga mbele. Kinyume chake ingekuwa ni kwamba changamoto hizo tungepata ugumu sana kuziendesha katika maana ya rasilimali zote, rasilimali watu pia na rasilimali fedha, lakini pia tungepata changamoto kubwa sana katika kupeleka kwa kasi tuliokuwa tunaitaka kwa mujibu wa mwenyekiti wetu alivyotupa majukumu kamati hii. Mheshimiwa mgeni rasmi, mwisho kabisa napenda nishukuru sana kwa uongozi wa Yanga kwa kutupa wajibu huu. Na wajibu huu sisi wajumbe, na wajumbe wameniambia kwamba niliseme hili kwamba tunautimiza kwa moyo mkunjufu sana, kwa sababu tunaamini kwamba klabu hii ni ya kwetu na tuna kila sababu ya kutoa mchango katika uendeshaji wa klabu hii. Na sisi katika maeneo hayo, kwa kuwa tumepewa hiyo kazi, tutaitekeleza kama ambavyo wanachama wote wa Yanga watakavyoona inafaa, kwa sababu mwisho wa yote maoni haya na uamuzi huu utakwenda kwenye mkutano mkuu, na mkutano mkuu ndio utakaoamua kwamba nini cha kufanyika. Baada ya kusema hayo, nitakuwa mtovu wa fadhila kama nilivyosema mwanzoni nisipo washukuru wadhamini wetu GSM pale ambapo walitukubalia kwa yale ambayo sisi tuliyaona ni changamoto katika kamati yetu. Tunashukuru sana na mmeona wenyewe ni kwa kiasi gani ambavyo wamedhamiria kwa moyo mmoja kuhakikisha kwamba swala hili la mabadiliko ya kimfumo wa uendeshaji halibaki kuwa historia, ila litakuwa ni la uhalisia. Baada ya kusema hayo, nashukuru sana ndugu mgeni rasmi. Naomba nitumie nafasi hii kurudisha mic kwa anayetuendeshea shughuli jioni ya leo. Asante sana.